Waathirika wa ugonjwa wa LUPUS wameiomba serikali kufanya uchunguzi kuhusu ugonjwa huo, huku wakitaka serikali kuhakikisha wanaweka vitengo vya kutoa elimu kuhusu ugonjwa na maradhi hayo kutokana na idadi kubwa ya watu kukosa uelewa kuhusu ugonjwa huo ambao pia ni vigumu kugundulika hapa nchini. Wamesema ugonjwa huo upo katika jamii ya Watanzania na kwamba baadhi ya watu wanaokumbwa na maradhi hayo wanahusisha na vitendo vya kishirikina kwa kudhani kuwa wamerogwa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwenzetu Upendo Michael.
Waathirika hao wamezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo wamesema kuwa licha ya kuwa ugonjwa huo una dawa zake, lakini gharama ni kubwa na hazipatikani hapa nchini. Kufuatia hali hiyo, mzazi wa binti aliyefariki dunia kutokana na ugonjwa huo wa LUPUS amesema wana mkakati wa kuanzisha shirika lisilo la kiserikali Angel kwa ajili ya kusaidia kutoa elimu ya ugonjwa huo kwa jamii pamoja na kutoa msaada wa matibabu kwa wale walioathirika.
NGO ya kuelimisha umma kwamba ugonjwa huu upo na sio kwamba ni watu wachache, sio mmoja wawili. Lazima tuwasaidie sana ndugu zetu ambao wanaishi nao, waishi kwa matumaini.
Miongoni mwa watu wanaougua ugonjwa wa LUPUS wamezungumzia dalili zake pamoja na matibabu ya ugonjwa huo.
Presha yangu ilikuwa inapanda, ambayo wakati fulani walifikiria labda sijui na tatizo gani tofauti la moyo, na sasa nikawa napata majibu tofauti kwa madaktari. Naendelea na treatment hapa Tanzania kwa dawa hizo ambazo nimepewa, na matatizo ambayo sasa hivi na face mara kwa mara ni hizi infection, kwa sababu hiyo kinga yangu ya mwili inashuka kwa zile dawa ambazo ninatumia.
Sometimes ilikuwa kama malaria na homa homa hivi. Basi nikawa nakunywa dawa tu, na nikienda kwa daktari napewa dawa tu za kawaida. Saa nyingine wanasema labda ni flu. Wakaanza kufanya uchunguzi. Baada ya wiki hivi nadhani ndo nikaambiwa na hiyo LUPUS.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete amezungumzia ugonjwa huo uliosababisha umauti wa daktari bingwa wa dawa ya usingizi kwa watoto wa hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Kitu chochote kinachoingia mwilini kwetu, whether ni virusi au bakteria au kitu cha sumu, mwili unaiamsha ile system kutukinga. Kwa kama ni bakteria, pneumonia, sijui homa ya mapafu, itapigana na ile homa ya mapafu. Ikishinda sisi ndo tunapopona. Sasa kwa sababu ambazo hata sisi au science haijaweza kujua, mwili wenyewe, ile system yenyewe ikaugeukia mwili wetu. Inaitwa autoimmune. Yaani kwamba kinga yako inageuka mwili wake wenyewe, inaanza kushambulia mwili ikifikiria kwamba ni adui. Lakini kuna vitu ambavyo vinadhaniwa vinachokoza au vina trigger mtu kupata hili tatizo, na moja wapo ni stress, uchovu, kuugua kwa muda mrefu. Linakushambulia, utakuwa na kila kitu hicho, alafu linakuachia remission. Kwa unakaa miezi miwili mitatu huko, yani unajiona uko vizuri kabisa. Na kama sasa bahati mbaya ndo wamekutibu malaria na ndo kipindi cha mapumziko cha LUPUS, unasema dawa zimefanya kazi, alafu inarudi tena.
Ugonjwa huu wa LUPUS huathiri sehemu yoyote ya mwili na huweza kumtokea mtu baada ya kuzaliwa au wakati wa kukoma hedhi, maambukizi ya virusi na matumizi ya muda mrefu wa baadhi ya dawa. Hadi sasa tiba yake haijapatikana. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.